Soko la Umoja tu jijini Nairobi walifunga soko na kuziba barabara wakipinga madai ya kunyakuliwa kwa soko hilo na mwekezaji binafsi. Wanadai mwekezaji huyo anategemea uamuzi wa mahakama ambao bado haujawekwa rasmi mtandaoni, huku wanayosema inalenga kuwanyima haki ya kukata rufaa. Na wakiongozwa na wawakilishi wadi wa eneo hilo, wamesema zaidi ya maduka 300 hayatachukuliwa na mwekezaji mmoja, wakisisitiza kuwa soko ni mali ya kaunti.
Mwaka wa 2019 mtu mmoja anaitwa Henry Rũhiũ akakuja akabomoa. Ule alikuwa chairman by then akaenda kotini, lakini alienda peke yake akashindwa, na hiyo ruling ndio wanatumia sasa. Hii ruling ingine ilifanywa 20th na kutoka 20th ijawekwa kwa portal ya pale iko, ukienda kwa registrar hakuna kitu inapatikana. Na tumejaribu na wakili wengi, hata Sifuna alitupatia wakili akaenda akatafuta wakili wetu akaenda akatafuta akakota. Sisi wenyewe tukatuma watu individuals hakupata.
Yangu ni kuwaomba tu wajirestrain from shooting at innocent public ambao ile kitu wanatetea tu ni haki yao, kwa sababu hii soko imekuwa hapa tangu tukiwa wadogo.
Tembelea ofisini na akaeleza kuna court ruling ambayo hawajaweza kupata. Wakasema ile soko yao imeuzwa, lakini tukawaambia mambo yatafuatiliwa na itawezekana, wataweza kujua vile mambo inaendelea. Lakini leo ameweza kunieleza hawajapata the ruling ndio waweze kuappeal.
Na mtazamaji.